Katika siku ya kusherekea miaka 10 ya Public Campus Ministries PCM katika union yetu ya NTUC, tumefanikiwa leo vijana wetu wa wanatukasa katika jiji la Arusha kuja katika hospitali ya Mount Meru kwa ajili ya kuchangia damu, kwa ajili ya kuokoa maisha ya mmoja katikati ya changamoto za maisha, akiwa katika point ya kukata tamaa, point ya kupigania uhai wake, anapokosa damu, vijana wameona ni vema wafanye sehemu yao kwa ajili ya kuokoa maisha yao. Wanapokuwa na sherehe za miaka hii 10 tangu huduma hii ianzishwe katika kampasi za umma, hawaoni shida kushiriki, na kwa kweli wameshiriki. Wameshiriki kwa wingi wao, kutoa damu, kuingia katika mawodi, kuigusa jamii, kugusa watu wanaoteseka. Wanafanya hivyo kwa sababu jukumu lao kubwa ni kufanya huduma katika kampasi zao na nje ya kampasi, kuokoa maisha katika kampasi za umma, kuokoa maisha katika jamii, kuigusa jamii kwa damu yao kama Kristo alivyoleta wokovu kwa kumwaga damu kumuokoa mwanadamu mmoja. Wako wengi katika sare zao, wengine tayari na fomu zao wako hapa. Rafiki yangu yuko hapa na fomu yake iko inaonyesha my city, my nini, my mission. Huduma yangu iko katika jiji, na sasa wanatoa huduma hii kuiokoa jamii. Tunaamini Mungu atafanya kazi pamoja nao. Kwa hakika tunafanya hivyo kumwakilisha Kristo.
Mimi kwa majina naitwa Gladness John, ni mratibu wa damu salama katika hospitali hii ya Mount Meru, hospitali ya mkoa Arusha. Tunashukuru leo hapa tumekuwa na vijana wa Kisabato wamekuja kwa ajili ya zoezi la uchangiaji wa damu, lakini pia ni chama cha TUCASA. Wanasherehekea miaka 10 ya chama cha TUCASA. Ni vyuo mbalimbali, vyuo vikuu vya kati na vyuo vikuu vya juu wamekuja kwa ajili ya zoezi la uchangiaji wa damu na pia na kufanya matendo ya huruma kwa ajili ya wagonjwa. Tunashukuru sana kwa sababu wamejitokeza kwa wingi. Mpaka sasa hivi mahali hapa wako ambao wanaendelea na zoezi la kuchangia damu ni zaidi ya 30 na bado pia wanaendelea kuchangia. Kwa hiyo ninaamini mpaka zoezi hili litakapoisha tutapata kiasi zaidi hata uniti 50, jinsi ninavyoona vijana walivyo wengi mahali hapa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya vijana hawa ambao wameonyesha umuhimu wa kuchangia damu na umuhimu wa kuokoa maisha ya wenzetu ambao ni wahitaji. Kama tunavyojua kwamba tuna uhitaji mkubwa sana wa damu. Ukiangalia wamama wakati wa kujifungua wanapoteza sana damu nyingi, watoto chini ya miaka 5 wanakuwa na upungufu wa damu, lakini kuna ajali mbalimbali, kuna watu wa kansa wamekuwa wakitumia damu nyingi sana, lakini pia kuna operation kubwa, lakini pia kuna ajali. Na pia kuna wagonjwa wa sickle cell wanakuwa wakihitaji sana damu. Na kwa sasa hivi matumizi ya damu yamekuwa makubwa sana kwa sababu ya lifestyle ya maisha ya watu. Kwa hiyo uhitaji umekuwa ni mkubwa sana sana wa damu. Na katika hospitali yetu sasa hivi kwa mwezi tunatumia zaidi ya uniti 500. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa vijana hawa kuja kuonyesha utu wao, kuonyesha huruma, kuonyesha uthamani ya kumthamini mgonjwa, kuthamini wahitaji. Tunawashukuru sana kwa ajili ya kuonyesha utu wema, kwa sababu unajua unapotoa damu ni sadaka ambayo ni kubwa sana, ni sadaka tofauti hata na hela, kwa sababu ni maisha ya mtu, umegusa maisha ya mtu, umegusa maisha ya mtu ambaye anahitaji damu, amekata tumaini, hana matumaini, amekata tamaa, lakini tone la damu linapokuwa anaipata tone la damu, basi maisha yake yanakuwa tayari, ana muda mwingine tena wa kuishi hapa duniani. Kwa hiyo nafurahi sana, huu utume ni mzuri, na naomba vijana hawa waendelee na tabia hii na utume huu, kwa sababu ni wanamgusa Mungu, ni sadaka ya kipekee sana. Sio vijana wengi wana tabia kama hii, lakini vijana wa Kisabato nimefurahi sana, na hata ninaamini uongozi wa hospitali pia umefurahi kwa ujio wao, kwa kuwa tumepata kiasi kikubwa cha damu. Na tukijua kwamba chupa moja ya damu ina uwezo wa kuokoa watu watatu, kwa sababu kuna mazao ya damu yanakuwa yakizalisha, tunachakata. Kwa hiyo tunapata aina mazao matatu ya damu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wenu, tunashukuru sana. Lakini pia wito wangu kwa wananchi, wito wangu kwa wanaonisikiliza, ninawakaribisha sana kwa ajili ya zoezi la uchangiaji wa damu, kwa sababu kuchangia damu kwanza ni zoezi salama kwa 100%, halina madhara, Lakini pia tukumbuke kwamba tunaokoa maisha ya wenzetu ambao ni wahitaji. Tukumbuke pia kwamba tunaonyesha uzalendo. Huu ni uzalendo unapokuwa unakuja kuokoa maisha ya wenzetu, tunawatanguliza wenzetu, na kama tunavyojua maneno ya Mungu yanasema tuwatangulize wenzetu, tuwasaidie wahitaji. Kwa hiyo unamsaidia mtu ambaye humjui, lakini utapata pia baraka mbele za Mungu. Lakini pamoja na kuonyesha huo uzalendo na kuchangia damu kuokoa maisha, pia wewe unapata faida, kwa sababu unapokuja kuchangia damu kuna dodoso la mchangia damu la maswali 38, lakini utapimwa wingi wa damu, utapimwa presha yako, mapigo ya moyo. Kwa hiyo utajua pia baadhi ya hivyo vipimo na uzito. Lakini pia kuna majibu kama HIV, blood group, homa ya B na C utayapata baada ya vipimo kwenda kupimwa. Baada ya wiki 2 majibu yatakuwa tayari na utaweza pia na wewe kupata faida ya kujua afya yako. Kwa hiyo ninawakaribisha sana watu wengine, jamii nzima, wananchi wa Arusha na sehemu yote wanaosikiliza, karibuni tuendelee kuchangia damu, karibuni tuendelee kuokoa maisha ya watu. Na vituo sasa hivi kila kituo kinafanya huduma ya kuchangia damu kwenye hospitali zetu za wilaya, kwenye halmashauri zetu kote kuna timu, hospitali ya mkoa mahali hapa pana timu. Wakati wowote unakaribisha kuja kuchangia damu, isiwe tu kwenye matukio, kwenye event mbalimbali, bali wakati wowote unapokuwa umefikia kuchangia damu tunakukaribisha. Na mwanamke anachangia damu kila baada ya miezi 4. Miezi 4 mwanamke anaweza kurudia kuja kuchangia damu, na mwanaume kila baada ya miezi 3 anaruhusiwa kuchangia damu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana, karibuni, na Mungu wa mbinguni awabariki sana sana, mbarikiwe na Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Frank Ndeleka, ni mwenyekiti wa TUCASA Jimbo Kuu la Kaskazini mwa Tanzania, Ntuki. Na jimbo hili linahusisha vyuo vyote vinavyopatikana katika mikoa zaidi ya 15 ambavyo viko katika ukanda huu wa kaskazini mwa Tanzania. Katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato tunayo idara ya PCM, yani Public Campus Ministries, ambayo idara hii inajihusisha na taasisi za umma hasa tunapozungumzia wanavyuo. Kwa hiyo PCM yani Public Campus Ministries, na sisi kama TUCASA, ambayo TUCASA hii ni jumuiya ya wanavyuo wa Adventista wa Sabato wanaopatikana katika nchi yetu ya Tanzania. PCM idara hii katika kanisa letu la Adventista wa Sabato ilianzishwa tangu mwaka 2014 na leo ni 2024. Kwa hiyo leo tunatimiza miaka 10 na leo ni PCM Day.
Jina langu ni Tinaga Medukenya Liza. Ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Njiro, nikisimamia kundi la wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu visivyo vya kiserikali ambao ni Waadventista wa Sabato. Kwa Kiingereza wanaita PCM, yenye kirefu chake kwamba ni Public Campus Ministries. Ni utume katika vyuo vikuu visivyo vya Kiadventista. Hii PCM au kitengo cha PCM kiko chini ya idara ya vijana. Kimeanzishwa mwaka 2014 mwezi wa Juni kama huu. Kwa hiyo unaweza ukaona leo 10th anniversary ni kwa sababu tumefikisha miaka 10 ya kuanzishwa kwa kitengo hicho kilichoko chini ya huduma ya vijana. Katika kushughulika na wanafunzi wa kutoka vyuo, wana changamoto nyingi. Kwa hiyo kanisa liliona kwamba ni muhimu kuingiza kitengo kama hiki kanisani kwa ajili ya kuwasaidia na kushughulika na wanafunzi wanaosoma katika vyuo vikuu, kwa sababu wakati mwingine wanapitia changamoto ambazo sio rahisi kutambulika wakiwa huko waliko. Kwa hiyo wakijishikamanisha na kanisa inakuwa ni rahisi kutambua changamoto zao na kuwasaidia. Na kama unavyojua changamoto za vyuoni, wakati mwingine wanapitia changamoto ambazo nyingine ni ngumu kabisa zinazoweza kuwatoa kwenye reli ya kusoma na kupatia future yao. Kwa hiyo kama PCM imekuja kwa ajili ya kuingilia kati na kuwasaidia wanafunzi ambao wako chuoni.
PCM imetusaidia sisi kama wanaTUCASA, kama wanavyuo ambao tupo katika taasisi za umma. PCM imekuwa ni idara ambayo inatuunganisha sisi pamoja na kanisa. Kwa hiyo kupitia Kama unavyojua kwamba tunavyokuwa wana vyuo katika vyuo vyetu, wengi tunakuwa tuko mbali na familia, lakini tuko mbali na maeneo ambayo tunaishi. Kwa hiyo PCM imekuwa inatuunganisha, lakini pia inatufanya tuwe karibu zaidi na kuendelea kumtegemea Mungu tunapokuwa katika masomo yetu.
Katika siku ya leo, katika kusherehekea miaka 10 ya kuanzishwa kwa PCM, tumejitoa kama vijana wa Kiadventista wanatukasa kutoka branch ya IAA. Tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa misaada. Tumewaona wagonjwa, tumeona wodi ya watoto na kugawa vitu mbalimbali kama vile sabuni na pampers na vitu vingine vinavyoweza kuwasaidia. Lakini pia hapa nyuma yangu kuna tenti linaendelea hapa kwa ajili ya kutoa damu. Vijana zaidi ya 20 wamejitoa kwa ajili ya kutoa damu ya kuwasaidia wagonjwa. Watu wengi wanakufa kwa sababu ya kupoteza damu. Kwa hiyo vijana katika kutimiza mission, maana moto wa hii PCM anniversary inasema my city my mission. Kwa hiyo mojawapo ya city ni hii hospitali ya mkoa wa Arusha. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya matendo ya huruma. Tunatoa damu, tunaona wagonjwa, tutakuwa na program pia mchana kwa ajili ya kuelezea PCM na mambo yake mengine yote. Kwa hiyo tunafurahi sana kuwa hapa na kuweza kuwa sehemu ya ulimwengu mzima unaosherehekea PCM katika siku ya leo. Nawashukuru sana na karibuni tuendelee kusherehekea pamoja PCM Day, my city, my mission.
Kwa majina naitwa Ruben Zakao Masanjobe, ni mkazi wa Arusha na ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Arusha IAA. Kwa siku ya leo tumeweza kuiwa kuja kutoa damu, na mimi kama binafsi nina furaha kutoa damu kwa sababu ni tukio la kuweza kuwasaidia wengine, japokuwa humtambui ni nani, lakini ile damu unaenda kuitoa inaenda kuokoa maisha ya watu wengine. Kwa hiyo nina furaha kwa kufanya hicho kitu, ni jambo jema.
Kwa majina anaitwa Ebenezer Maemba Malegesi. Mimi ni mwenyekiti wa TUCASA kwa ngazi ya TRVF, na kwa pamoja tunashirikiana pamoja na mchungaji Pasco Gisa ambaye yeye ndio chaplain na mlezi kwa ngazi hii ya TRVF. Kimsingi tunafurahi na tunasherehekea siku hii ya PCM kama wanaTUCASA kwa sababu PCM ni chama kinachotulea na kimekuwa na mchango mkubwa sana kwa sisi wanaTUCASA. Ndiyo maana tukaamua tuungane pamoja na kanisa kusherehekea tukio hili la PCM.
Ninaitwa Ruth Leopold Mao, ni kati ya watu ambao wamekuja kwa ajili ya kuchangia damu. Nilikuwa nimetamani sana kuweza kutoa damu, maana nilifahamu yawezekana kutakuwepo mama au kaka au kijana mmoja au mtoto ambaye angeweza kuokoa maisha yake kupitia damu yangu. Ilikuwa ni tamanio langu sana kuokoa maisha ya mtu fulani kupitia damu yangu, lakini imeshindikana kwa sababu kati ya vigezo vilivyokuwepo, kigezo kimojawapo nilikuwa sijakitimiza, ila ilikuwa ni shauku yangu kubwa. Tunafurahia kufikisha miaka 10, 10 years anniversary ya PCM. Imekuwa ni jambo zuri sana, tumeweza kuona wagonjwa na kuwahudumia. Nimefurahi sana, nimejisikia amani na nimejisikia kuuishwa moyo.
Na katika tukio hili la PCM Day tunayo mambo kadhaa ambayo tumeyaratibu kama jimbo, yanafanyika kwa jimbo zima. Tunayo kanda ya Singida ambao wao wana tukio la kutembelea hospitali pamoja na kufanya matendo ya huruma kule, lakini pia tunayo kanda ya Manyara ambao pia kwa pamoja wanaungana nasi kufanya kule pia huduma ya matendo ya huruma. Lakini kwa kanda hii ya Arusha tukishirikiana na matawi mbalimbali, pia tunavyo vituo vingi ambavyo vinaendelea na programu hizi za kufanya matendo ya huruma yanayofikia jamii. Lakini IAA pamoja na kanda ya Arusha kwa pamoja tuko hapa katika hospitali hii ya Mount Meru. Huduma kubwa ambayo tunaifanya hapa ni kutoa damu, utoaji wa damu, lakini pamoja na kufanya matendo ya huruma kule kwa wagonjwa, kuwapatia vitu vidogo vidogo, sabuni pamoja na vifaa vingine wanavyovihitaji.
Kwa majina anaitwa Daniel Nebo, ni mwenyekiti wa TUCASA tawi la IAA. Kufikia siku hii ya maadhimisho ya siku miaka 10 ya PCM duniani, sisi kama TUCASA IAA tunaisherehekea kwa namna nyingi. PCM imekuwa msaada mkubwa kwetu, hasa kutuunganisha na kanisa letu lezi ambalo kama IAA ni Njiro SDA Church.
Imekuwa ikitusaidia tunapotaka kutimiza malengo yetu ya kiutume kama kufikia kampasi yetu, kufikia jamii inayotuzunguka. Kanisa limekuwa pamoja nasi kupitia PCM. Lakini sambamba na hiyo, katika hii miaka 10 tumefanikiwa kufanya vitu vingi kama IAA, tumefanya efforts mbalimbali za ndani na nje ya chuo, lakini tumefanikiwa kupeleka wanachama wetu katika makongamano yanayotukutanisha kama wanatukasa kikanda na kiunion. Tumeenda summit na vitu kama hivyo. Lakini katika yote, changamoto ambazo bado zinatukabili ni ufinyu wa muda na ratiba za chuo kuingiliana na ratiba za ibada. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka sasa zote zinaendelea kuratibiwa na nyingi zimeanza kutatulika. Tuna matazamio makubwa kwa miaka 10 ingine tunayoianza hivi leo, tutafanya makubwa na kazi ya Mungu itasonga mbele kwa msaada wa PCM.
Kimsingi changamoto ni nyingi, lakini kubwa ambayo tunakutana nayo kutokana na jiografia ya eneo letu la kazi ni TRVF nzima, na unafahamu ina mikoa mitatu. Sasa kuwaunganisha wanachama walio katika mikoa mitatu sio rahisi. Wakati fulani tunapitia changamoto, inabidi uache hata vipindi na muda wa masomo ufike kule kwa ajili ya kuratibu hizi shughuli za TUCASA. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa tunayokutana nayo sana sana.
Uratibu wa zoezi hili la leo ilikuwa ni vigumu kidogo, lakini tunamshukuru Bwana mpaka sasa ametuwezesha. Tumekuja na idadi ya wanachama si chini ya 70 kwa ajili ya kuja kuchangia damu na kuwasalimia wagonjwa. Pamoja na hayo, tunamshukuru PCM coordinator wetu kutoka kanisa la Njiro, ameshirikiana nasi bega kwa bega, lakini zaidi tulilenga siku ya leo tuidedicate kwenye kuraise awareness miongoni mwa wanachama, nini PCM, nini vision zake na nini mission zake, na sisi kama wanachama tuna sehemu gani ya kufanya kufikia malengo hayo ya PCM.
Ninaitwa Mchungaji Emmanuel Allen Senguo ambaye ni mlezi wa vyuo vikuu katika mkoa huu wa Arusha. Tunamshukuru Mungu ya kwamba vijana hawa kando ya changamoto zao kama vijana, lakini wakisogelewa karibu, wakiwa na mtu basi wanakubali kufuata. Ila nachomshukuru Mungu ni kwamba katika mkoa huu wa Arusha vyuo 9 viliona ni muhimu basi kushiriki katika kutimiza maadhimisho haya makuu ya PCM ulimwenguni, na katika mkoa wa Arusha vimetawanyika maeneo mbalimbali, lakini leo hapa katika hospitali hii ya Mount Meru tuko na wanachuo wa IA ambao wao wameonyesha huduma hiyo ya kutoa damu na wengine wameonyesha huduma hiyo ya matendo ya huruma kwa watoto wadogo. Jambo hili linanifurahisha sana kwa maana ndio huduma ambayo Yesu aliifanya sana na zaidi alipokuwa hapa duniani. Kwa hiyo leo tunatimiza agizo la Yesu, dini iliyokuwa safi ni kuwatembelea wagonjwa, lakini pamoja na kuonyesha matendo haya ya huruma ambapo vijana wanafanya kwa furaha kubwa sana, na tuwaunge mkono na tuendelee kusherekea siku hii ya leo.
My City!
Vyuo viko vingi, viko vyuo 22. Kwa hiyo kuwasogelea katika vipindi vyao vya ibada, na huwa vinaanza jioni mpaka saa 1 saa 2, inakuwa ni sio kazi rahisi sana, lakini wengine wanajificha, hawataki kujitokeza, ila tunashukuru ya kwamba kwa jimbo kuona umuhimu kuwa na mlezi, sasa wanaanza kujitokeza na wanaendelea kufurahia ibada hii, huduma hii. Mafanikio ninayoyaona ni kwamba idadi ya vijana itaongezeka wanaposhirikishwa katika kufanya matendo haya kama maandiko yanavyosema, naonekea vijana kwa sababu na nguvu, wanafurahia. Kwa hiyo wanavuta na wengine wanakuja. Kwa hiyo huku tutawafanya tunakoelekea idadi ikazidi kuongezeka, na ndilo tumaini ya kwamba vijana waendelee kujitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu na hasa katika huduma za namna hii.
Hii ni timu ya wanatukasa kutoka TRVF. Wakiwa wanahitimisha sherehe za miaka 10 ya nini? Miaka 10 ya nini? Na wamehitimisha kwa kutoa damu na kwa kuwagusa wagonjwa. Na hivyo sasa tunamaliza kwa kusema My City! My City! Woo! My City!
Uchangiaji wa damu salama unataja kuwa ni miongoni mwa sadaka ya thamani sana ambayo binadamu anaweza akaitoa na akampatia furaha mtu mmoja, pengine ni mama, ni kijana, ni mtoto. Na ukizingatia ya kwamba wengi wetu huwa tumekuwa ni waoga katika uchangiaji wa damu safi na salama, lakini leo hii vijana wa TUCASA kutoka vyuo vikuu vya kati na vyuo vikuu katika jiji la Arusha wameweza kukutanika hapa chini ya mwamvuli wa PCM ambapo wanasherehekea miaka 10 ya kuanzishwa kwa utume katika vyuo vikuu pamoja na vya kati. Wamejivunia mambo mengi, na katika kurudisha fadhila na shukrani kwa Mungu wameona ni vyema kufanya matendo ya huruma, kutembelea wagonjwa katika hospitali hii ya mkoa wa Arusha Mount Meru na kutoa damu salama. Kutoka katika eneo hili la hospitali ya Mount Meru iliyoko hapa jijini Arusha, mimi ni Nyamiti Kayora, Hope Channel Tanzania.
Ninawaza kutano hilo ajabu litakalo anzia angani juu, mataifa mamia na kwa maelfu wakutana angani juu, jeshi kubwa hakuna hesabu yake, tukimlaki Bwana mawinguni. Asubuhi iliyo ya fahari, watakatifu wote tukimlaki Bwana. Ninawaza kutano hilo ajabu litakalo anzia angani juu, mataifa mamia na kwa maelfu wakutana angani juu, jeshi kubwa hakuna hesabu yake, tukimlaki Bwana mawinguni. Asubuhi iliyo ya fahari, watakatifu wote tukimlaki Bwana. Asubuhi hiyo fahari rafiki, ni siku ya furaha ya ajabu, tutakapokaribishwa langoni rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena. Asubuhi hiyo fahari rafiki, ni siku ya furaha ya ajabu, tutakapokaribishwa langoni rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena. Furaha kuu ni sote kuwepo pale kwenye kutano hilo la ajabu. Tutafurahi kukutana na hao walolala wataamshwa. Pigania ushindi ni wa hakika, uwe miongoni mwao washindi. Faraja, amani itatawala tukiketi naye Yesu mkombozi wetu. Furaha kuu ni sote kuwepo pale kwenye kutano hilo la ajabu. Tutafurahi kukutana na hao walolala wataamshwa. Pigania ushindi ni wa hakika, uwe miongoni mwao washindi. Faraja, amani itatawala tukiketi naye Yesu mkombozi wetu. Asubuhi hiyo fahari rafiki, ni siku ya furaha ya ajabu, tutakapokaribishwa langoni rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena. Asubuhi hiyo fahari rafiki, ni siku ya furaha ya ajabu, tutakapokaribishwa langoni rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena. Asubuhi hiyo fahari Ya furaha ya ajabu tutakapokaribishwa langoni, rafiki, tukivikwa taji. Haleluya, kifo na hakipo tena.